Kwa jina naitwa Mohamed Lukwele, naibu mstahiki meya wa manispaa ya Morogoro. Tupo kwenye ziara ya kawaida kama ada inavyotutaka au takwa la kisheria kila baada ya mwezi mmoja kutembelea baadhi ya miradi ambayo tumeianzisha ndani ya manispaa. Na lengo kuu la ziara hizi ni kuona kuwa kile tunachokiamua na tunachotarajia kinaenda kama ambavyo tunavyokusudia. Hii ni pamoja na kuangalia mafanikio, lakini pia na hata changamoto zilizopo ndani ya miradi ambayo tunaitembelea. Kwa kifupi sana, ziara yetu ya leo tulianza kule juu mlimani Toero shule ya msingi, ambapo kulikuwa na shule ya msingi ambayo ilizuliwa paa, na tuliamua pale paa lile lirudishiwe, na kweli paa limerudishiwa, na sasa hivi watoto wanasoma na maendeleo yanakwenda vizuri. Baada ya hapo tena tukaja kuangalia maendeleo ya ujenzi wa shule ya sekondari ambayo pale tulikuwa tunataka kufanya shule ya mfano wa ujenzi wa shule ya sekondari ya ghorofa. Na ni kweli maendeleo tulipofika pale yameenda vizuri. Ujenzi unakwenda kama ambavyo tulivyotarajia. Ingawa kuna changamoto, lakini najua changamoto ni moja ya majukumu yetu kama waheshimiwa madiwani pamoja na halmashauri. Naamini tutakwenda nayo vizuri na hatimaye shule yetu itakamilika. Lakini tulipotoka pale tukaenda moja kwa moja kwenye soko la Kilakala. Hali kadhalika soko la Kilakala tumekuta maendelezo mazuri. Tuliagiza katika kikao kilichopita watengeneze vikazi, na ni kweli tunakuta vikazi vinatengenezwa na vinakaribia kuisha. Hapana shaka kwamba kama walivyosema wenyewe mwezi wa 6 soko hili la Kilakala linaweza likawa limeshafunguliwa. Lakini hatukuishia hapo. Kutoka pale tumeelekea moja kwa moja mpaka kwenye kituo cha afya cha Sima. Hiki kituo ni cha muda mrefu sana, lakini kwa nia ya dhati kabisa tumeamua kile kituo sasa tukivalie njuga na tuweze kukimaliza, ikiwezekana wananchi waweze kupata huduma ambayo tunaitarajia ya huduma ya afya pale, kwa maana ya kina mama kujifungua na hata wagonjwa kutoka nje waweze kupata huduma pale, kwa maana ya kutaka kupunguza tena hata msongamano kwenye hospitali zetu za mjini na hasa hasa hospitali kubwa ya mkoa wetu wa Morogoro. Lakini tulipotoka hapo tena tukasema tuje tuangalie na maendeleo ya shule za sekondari Kihonda. Tukakuta hapa kuna maendeleo mazuri tu yanakwenda vizuri. Wananchi wamejitolea kujenga madarasa mawili na wameshafikisha katika hatua ya linta. Kinachofuata sasa ni halmashauri kuwaunga mkono ili kuweza kumalizia ili watoto waweze kuingia darasani. Lakini pia halmashauri imetoa kiasi cha shilingi milioni 40 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mawili, na mpaka sasa hivi tulipofika hapa hatua iliyofikia na imeshafikia hatua ya linta, na kwa mujibu wa taarifa ya mwalimu mkuu mpaka sasa ujenzi umetumia milioni 9. Tunaamini milioni 31 zilizobaki zitamalizia hadi kufanya watoto wetu waweze kupata nafasi ya kusoma katika madarasa hayo ambayo tumeyadhamiria kuyajenga, na hivyo kuweza kupunguza msongamano wa wanafunzi wengi katika madarasa ambayo sasa hivi wakati mwingine tunakabiliana nao. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba ziara yetu ya leo kwa kweli imeleta mafanikio makubwa sana. Tumejionea wenyewe maendeleo ya miradi yetu ya ujenzi ambayo tumeianzisha na tunaendelea nayo, na tumejionea changamoto ambazo tunatakiwa na sisi kama madiwani pamoja na mashauri pamoja na watendaji wetu tuweze kuhakikisha kwamba hizo changamoto tunazitatua na hatimaye miradi inakwisha kama ambavyo tulivyotarajia iweze kuisha.